Na mabwana. Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kuhudhuria kwenye hafla hii ya uzinduzi wa Jukwaa la Mifumo ya Chakula Afrika kwa mwaka wa 2023, yani Africa Food Systems Forum 2023. Jukumu nililopewa leo ni kukukaribisha wewe uweze kuzungumza na hadhara hii, lakini kabla sijafanya hivyo naomba uniruhusu niseme mambo mawili tu, kwa sababu waliozungumza kabla yangu wameshazungumza yote. La kwanza, Mheshimiwa Rais, ni shukrani. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwako kwa mafanikio ambayo nchi yetu inaendelea kuyapata chini ya uongozi wako. Ni dhahiri kuwa kutokana na kazi nzuri unayoifanya imewezesha Tanzania kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa mkutano huu. Mheshimiwa Rais, nchi yetu ina fursa kubwa ya uwekezaji katika sekta ya kilimo. Kwa hivyo ni matumaini yetu kuwa mkutano huu utatoa nafasi nzuri ya kuzifafanua kwa kina fursa hizi kwa dunia na kuvutia uwekezaji. Jambo la pili ni pongezi. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa sababu kuwepo kwa mkutano huu katika nchi yetu kunadhihirisha utashi na dhamira ulionayo ya kumkomboa mwananchi wa Tanzania kwa kutengeneza ajira miongoni mwa vijana na wanawake katika sekta ya kilimo. Hatua hiyo ni namna bora ya kuzitumia rasilimali mbalimbali alizotujalia Mwenyezi Mungu, zikiwemo utajiri wa ardhi kubwa tuliyokuwa nayo yenye rutuba pamoja na mifugo mingi. Hatuna shaka kwamba mkutano huo utafungua fursa nyingi za uwekezaji katika sekta ya kilimo na hivyo kutoa ajira nyingi kwa wananchi wetu kupitia kilimo cha mkataba na fursa za masoko ya bidhaa watakazokuwa wanazalisha. Mheshimiwa Rais, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeeleza kwamba au imeahidi kutoa ajira milioni 3 kwa Tanzania bara na 300,000 kwa Zanzibar. Hakuna sekta itakayotuwezesha kufanya hayo zaidi ya hii sekta ya kilimo. Kwa hivyo napenda kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kukushukuru sana kwa wazo hili zuri la kuifungua nchi yetu katika eneo au sekta ya kilimo na kuvutia uwekezaji katika eneo hili. Sisi kule Zanzibar watu wetu wengi wameajiriwa au wamejiajiri katika eneo la uvuvi na ukulima wa mwani. Na kwa upande wa ukulima wa mwani, karibu 90% wanaofanya kazi hiyo ni wanawake. Kwa hivyo tutakuwa tayari kuja kuonyesha fursa nyingi tulizokuwa nazo katika eneo la kilimo na ukulima wa mwani pamoja na uvuvi kwa Zanzibar. Sekta hii bila shaka itatuwezesha kuajiri watu wengi kama nilivyosema awali, na hususan vijana wetu na wanawake. Leo tunapozungumza tuna vijana wengi sana, wengine wanaoshindwa kuendelea na vyuo vikuu, lakini wengi ambao wanamaliza vyuo vikuu hawana ajira. Tuna imani kwamba uwekezaji katika sekta hii utaweza kutoa ajira nyingi kwa wote hawa vijana ambao kwa sasa wengi wao hawajaweza kujiajiri kikamilifu. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa mara nyingine tena kutoa shukrani zangu kwa kualikwa katika mkutano huu muhimu, na sisi kama Zanzibar tutajipanga kama nilivyosema kuja kuonyesha fursa nyingi tulizokuwa nazo, ikiwemo kwa kisiwa cha Unguja peke yake kuwa na hoteli zaidi ya 600 ambazo bado hatujaweza kuzitosheleza Kwa mahitaji yao ya bidhaa za kilimo na ufugaji kutoka ndani. Hii ni fursa nzuri ya kutuwezesha kufika huko. Baada ya maneno haya machache, sasa kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe uje uzungumze na hadhara hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.